Mama Samia oye! CCM safi! Arusha oye! Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, nimesimama hapa kwa heshima kubwa. Kwanza nikushukuru kwa mambo mawili. Ujio wako wa mara kwa mara katika mkoa wetu wa Arusha ni baraka sana kwetu, lakini vile vile maendeleo unayotuletea wana Arusha ni makubwa na tunayathamini sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nina jambo moja ambalo naomba nilete tena kwako kwa mara nyingine, ni kuhusiana na mashamba maua ya mboga mboga na maua. Mheshimiwa Rais, mashamba haya ni muhimu sana kwa uchumi wa mkoa wa Arusha, lakini kubwa zaidi kwa uchumi wa Tanzania. Mashamba haya ni muhimu kwa ajira ya wananchi, lakini vile vile kutuongezea fedha za kigeni. Mheshimiwa Rais, mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti ya kudumu ya Bunge na mara kadhaa tumekuwa tukishauri serikali kufufua mashamba haya kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu. Kwa naomba Mheshimiwa Rais ulichukulia jambo hili kwa muhimu na uelekeze serikali yako basi waweze kufufua mashamba haya ili basi uchumi wetu uweze kuimarika. Mheshimiwa Rais, kwenye hilo hilo pia kuna wafanyakazi zaidi ya 500 ambao wanadai mafao yao. Mheshimiwa Rais, naomba ulichukulie swala hili kwa umuhimu wake. Mheshimiwa Rais, kwa kusema hayo machache, tunakupenda sana wana Arusha na karibu tena. Asante sana.
Haya, tumsikilize naibu waziri wa fedha. Kuna mishahara ya mashamba yamelalamikiwa hapa na najua iko hatua nzuri, lakini tuambie.
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia oye! Nani kama mama? Nani kama mama? Nikisema nani kama mama, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, niwaambie tu kidogo, ninamaanisha kwamba mama ulimwenguni ndo mtu peke yake mwenye uwezo wa kutafsiri kilio au chozi la mtoto wake kwa vitendo kabisa. Ushahidi wa hilo, mama mtoto akilia tu mara ya kwanza asema mtoto huyo anahitaji maji, anapewa maji, mtoto ananyamaza. Akilia mara ya pili, huyo anahitaji kulala, basi anatengenezewa, analala kweli. Akishtuka analia, asema huyu mtoto sasa anaumwa na kitumbo, ana vihoma homa kidogo, na kweli anapewa panado au marashi kule nyumbani, anatumia, anapoa, analala kweli. Kwa hiyo mama ana uwezo mkubwa sana wa kutafsiri kilio au chozi la watoto wake, na ndio maana leo hapa ikawa yuko tayari kusikiliza machozi ama kilio chenu. Mama Samia oye! Mimi langu ni moja tu, Mheshimiwa Rais, ni madai ya wafanyakazi wa Kili Flora. Mheshimiwa Rais, hili tumeshalifanyia kazi kama ulivyotuelekeza. Maelekezo yako uliyotupatia hivi karibuni tumeyafanyia kazi. Jumatatu na Jumanne timu yetu inakaa tena kikao, tunapata ushauri na kuhakikishia ndani ya mwezi huu jambo lao litakuwa limeshapatiwa ufumbuzi. Na kuhusu alilosema Mheshimiwa mbunge dadangu Zaituni kuwekeza katika mashamba yale, hilo tumelichukua na tunalifanyia kazi. Na kwa ujumla tumeshakaa kikao pamoja na Wizara ya Kilimo, mashamba hayo tutakabidhi Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo watajua hatua gani za utekelezaji. Na kushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru naibu waziri. Kili Flora oye! Aya, maji. Naibu waziri maji, karibu. Mtakuta na